Hata sijapenda alichokifanya.
Nani?
Amna, kuna mtu tu nilikuwa naongea naye kwenye simu. Ndio tumepishana maneno.
Sawa, ni nani huyo?
Ni mdogo wangu yule wa kike.
Anasemaje?
Yaani ameniambia kwamba mtoto wake sasa yuko hospitalini, sasa ananiomba hela, ndo namwambia sina hela. Sasa ana force, anahisi kama anamnyima makusudi.
Okay, sawa. Nikwambie kitu mke wangu. Uchungu wa mwana anayejua ni mzazi.
Mm.
Na wewe unapobaki hapo nyumbani ni wazi kabisa utakiwa muangalie mtoto. Sasa unapomwacha mtoto na anatoka anakwenda kutembea, hujui mimi nimemtoa wapi. Nimekwenda pale kwa shangazi, pale kwa kina mwana hayupo. Nimekwenda kwa kina Judy hayupo. Sasa nikuombe iwe mwanzo na mwisho. Huyu mwanangu hajawa darari kutembea kila kona na kwenda kila nyumba. Sawa, tuna maisha magumu, lakini sio kigezo cha kwamba eti utashindwa kumwangalia vizuri. Sawa?
Sawa mume wangu, alafu mimi nilijua tu yuko hapo nje, sikujua kama ameenda mbali kote huko.
Siku nyingine nijikuta hayupo, nikaanza kumtafuta, ole wako. Tutakosana. Mimi ndo nafahamu uchungu wake na wewe pia unafahamu uchungu wake. Wote ni wazazi. Sasa sitaki kitu kibaya kitokee. Akienda huko akala vitu ambavyo sio vizuri kwa majirani, inakuwaje? Sitaki. Eh? Kuna mtu anagonga huko.
Hodi wenyewe. Hodi wenyewe.
I wonder.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Wazima hapo?
Si wazima, karibu.
Asante. Mumeo yupo?
Eh.
Haya, naomba niitie.
Ah, anakuja. Baba mwenye nyumba. Eh? Mwenye nyumba. Na unakaribia mwezi unamfanya tu hivi.
Watu wanakaa tu, wanakaa tu. Hata kulipa kodi hawalipi. Yaani hawajielewi. Eh?
Baba, shikamoo.
I wonder.
Nakuamkia baba.
Shikamoo kama mali. Nikuamkie mimi. Hivi, hebu niambie, hii nyumba ulijenga wewe?
Hapana.
Haya. Mguu huu nimekuja kufata kodi ya nyumba. Hivi kwa nini unizungushe? Mimi nilikuwa najua kwamba kijana mstaarabu, mwenye uelewa, anayejitambua. Lakini sasa inakuwaje? Unashindwa kutambua sehemu unapolala kwamba ndio sehemu ya kupatambua kwamba yani inatakiwa ulipe kodi kwa wakati ili uweze kuendelea kuishi. Shida ni nini? Sitaki ngonjera.
Mzee wangu, samahani, yani hivi karibuni nilikuwa na matatizo, niliuguza mtoto, kwa hiyo nivumilie ndani ya siku hizi mbili tatu hizi nitakupa hela yako mzee wangu.
Hayo matatizo ni ya kwako, sio ya kwangu. Matatizo ni ya kwako. Ina maana wewe utambui kwamba hapa inatakiwa ulipe kodi?
Natambua, natambua.
Hutambui? Sasa kama unatambua, muulize yule aliyekuwa anakaa mara ya kwanza kwenye hiki chumba, ni kitu gani kilichomtoa humu ndani. Ila nakupa siku hizi, nikirudi nikute hela. Umenielewa? Kwa heri.
Naona mazinzo, nilijua ni ndoto, mwenzenu amenikuta. Mazinzo yamenifika na tamani bala myakuta mbele na unagiza nikitazama mwanga hafifu sijui rana.
Amekwambia anakupa siku ngapi?
Ambete siku tatu eti.
Kuna kazi ambayo unategemea hizi siku 3 upate hela kweli mume wangu?
Ishakuwa majanga tayari.
Yaani hao mafundi hawa kwa nini wanakuwa Waswahili namna hii? Yaani kuachia nafasi kidogo tu mimi nimeondoka wanaanza kuniharibia kazi.
Saizi
Salamu. Kalisi.
nafahamika hadi Mbezi. Vipi?
Safi kwema.
Kwema mzima?
Mzima. Aise, unanikumbuka?
Ah. Hapana, nisiwe muongo.
Ah bwana. Kumbuka 2010. Bwana, umkumbuki Mwalimu Kiuyo?
Kiwa namkumbuka mwalimu wangu wa darasa.
Sasa umenisahau au bado hujanikumbuka?
Ah, yani sura inakuja inapotea. Inakuja inapotea. Yani
Eh bwana, mimi Jordan.
Jordani. Ah!
Eh bwana.
Babake.
Maisha haya mwanangu.
Jordani.
Eh?
Umenenepa, umebadilika kwa kiasi kikubwa mno.
Acha kuninyenga, kawaida sana bwana.
Ah, unajua mimi nikajiuliza huku nafahamika na nani? Unajua nimeshtuka.
Mimi nimeona umesimama muda mrefu. Hata mimi nilikuwa na wasiwasi, ni yeye anafananisha, ni yeye au la?
Ah, mzee wa Bakabencha.
Ndio mimi hapa. Vipi? Unaishi mitaa hii au wapi?
Ah, hamna.
Mm.
Mimi bwana nimetoka huku kutafuta kazi huku. Sema mafundi nimekuta ni wengi sana, kwa hiyo narudi zangu nyumbani.
Ah. Oh, we ni fundi au msaidizi?
Ah, mimi fundi mzee. Napambana na harakati za ujenzi.
Unajua nimetoka hapa naangalia ukuta wangu. Naona yani kuna mi wakati nipo kazini nimewachia mafundi hapa, naona walivyoharibu. Yaani wamefanya kazi ndivyo ambavyo mimi sikutaka. Kwa hiyo
Jordan. Useme kwamba hapa ni kwako.
Kawaida hapo ni ndani kwangu, hii ni nyumba yangu. So, hivyo hivyo tumejitafuta, tumejipata kidogo, tukaamua kuwekeza. Si unajua?
Ama kweli yani milima haikutani, la binadamu.
Mm.
Kwanza nikupe hongera rafiki yangu, hongera sana kwa mafanikio makubwa sana.
Mimi nadhani ziende kwa Mungu kwa sababu yeye ndio muweza wa yote. Na unakaa wapi kwa sasa?
Ah, bwana, mimi hapa kutoka hapa kwako mpaka nyumbani kwangu napanda gari mbili.
Mm.
Mimi naishi Kibaha.
Ah, Kibaha.
Maili moja huko.
Da, ujui mwenyewe kule kule na kiwanja changu kule.
Wacha we.
Alafu yani imekuwa ni vizuri tumekutana afu umeniambia wewe ni fundi. Yaani hicho ndo kitu ambacho nimependa.
Ah, yani siamini, yani siamini macho yangu Jordan, haki ya Mungu tena siamini.
Itakubidi uamini sasa. I say, mimi nadhani kuna issue inabidi nikupe.
Wow.
Inabidi nikupe. Kama unakaa kule kule Kibaha, na mimi asilimia kubwa sana hao mafundi nimekuwa siwaamini kwa sasa kwa sababu ya uchafu wanaonifanyia.
Okay.
Kile kiwanja nataka nianze kujenga.
Sawa sawa.
Kwa hiyo itabidi nikupe ramani ambaye mimi nataka nyumba ikaaje. Bila shaka nadhani utafanya hiyo kazi.
Jordan, yani hapa tusipoteze muda. Hebu wewe naomba namba yako ya simu.
Sawa.
Yaani ili kusudi, ai see Mungu amtupe mja wake kweli. Unajua nimehangaika hichi kipindi kifupi. Nipitia wakati mgumu sana Jordan.
Pole sana.
Nitaje na namba yako.
06 59 85 29 na mwisho 57.
06 59 85 29 57.
Kalisi.
Yaani huwezi amini, natamani hadi leo kazi tuianze.
Wala sijali.
Basi nitakupigia utaiona namba yangu mwisho 01.
Au sio? Vipi utundu wako uliacha ule?
Acha mzee mkubwa, soja majukumu.
Unafukuzwa na ni monta yule. Anakufukuza kule bondeni, unaruka, unaruka kisiki kile wewe.
Ah, mzee hatari.
Sema karibu sana mwanangu.
Ah, see.
Karibu sana. Hapo ndo ndani, afu mwenyewe sikuwepo hapo, unajua hata mazingira yenyewe sasa hayatakuwa vizuri kwa sababu nilikuwa kazini.
Ah, hata usiwaze.
Unaona sasa
Sasa wewe tu nipange kwamba lini nije tufanye tubageni bei ili mambo yote yaweze kwenda kwa wakati.
Kwa sababu namba yangu unayo, nadhani ukishafika nyumbani ukipumzika, we ni bip au nitumie tu message, mimi nitakupigia alafu tuongee. Nadhani hatutaongea tu kwenye simu, tutapanga sehemu tukutane wapi, tukae tuongelee. Au unaonaje?
Bwana mimi nikushukuru sana.
I say.
Unajua nini mzee?
Yeah.
Unajua magari kwa yanasumbua.
Anasumbua sana.
Ngoja mimi niwahi kwa sababu nikichelewa hapa itakuwa changamoto.
Basi poa, wai.
Haina noma.
Kwa kuwa ni rafiki yangu mwenyewe ningekimbiza na gari, lakini gari langu nalo bwana, naona linazingua zingua kidogo.
Shukrani sana.
I say.
Usiwaze. Sasa mzee.
Karisi.
Nashukuru sana.
Mimi nikutakia safari njema na siwezi kusindikiza kwa kuwa nimefika sio muda.
Amina sana.
Sawa.
Haina noma mzee.
Haina noma mwana.
Kwa hiyo Tusa, nimekuja hapo niazime hata 50,000 tu nikalipe nusu.
Wewe si una mume wewe? Mume wako nasikia anafanya kazi? Unataka kuniambia mwezi mzima mmeshindwa kuwekeza shilingi hata shilingi 2,000 kila siku?
Tusa, yani ninavyokuambia wewe mwenyewe umetoka kujua kwamba Nuru anaumwa. Asiwe hela tumewekeza saa ngapi? Mwenye nyumba ametupa siku 3 tu. Tutafukuzwa, tutolewa vyombo nje. Rafiki yangu nisaidie na kuomba.
Hapo hapo nimekumbuka. Vipi? Yule mkaka si unawasiliana naye?
Kaka gani?
Jordan bwana.
Sasa mimi nawasiliana naye wa nini?
Yaani wewe Skola shida yako iko hapo. Yule unamuona kabisa ni mtu mwenye hela zake. Afu leo hii eti unakuja kunikopa mimi hela. Wewe kama umeamua wewe kuchukua majukumu ya mume wako, cha msingi shoga yangu hapo ni kujitosa tu kumpigia Jordan. Mimi najua hatoshindwa kukupa hela yule kaka.
Unajua nini Tusa? Hapo umenikumbusha. Kuna siku alinipigia, akaniambia ukiwa na shida sema. Ni kweli amenipa njia, yani zimefunguka.
Umeona?
Lakini mimi naye hatuna mazoea hayo mpaka nianze kumuomba hela ya kodi. Hatuna urafiki huo, na toka hiyo siku alivyopiga ndio siku hiyo hiyo mpaka leo. Hatuwasiliani, hatuchati. From nowhere anaanza kumuomba sijui 100,000, sijui 50,000. Wewe kuweza ujikwai.
Wewe si umesema hapa alikwambia kwamba ukiwa na shida umpigie. Na yule pale mimi sidhani, yani sio laki tu. Mimi nadhani yule hata ungemuomba 300,000 angeweza kukusaidia. Maana yule kaka anaonekana ni anakupenda balaa. Sasa shoga yangu, ushauri wangu mimi hapa. Chukua tu simu hiyo mpigie.
Tusa, wewe kama unayo niazime, nitakurudishia. Au masuala huyo kaka achana nayo.
Pombombo Skola sina hela. Sina hela. Kwanza mimi nikianza nikifikiria Skola yani nikikuazima shilingi 50,000 utaipata wapi? Eh? Na hata hivyo mimi siwezi kukuazima, aliyakuwa yule kaka yupo na yule kaka alikwambia ukiwa na shida tu mpigie simu. Sasa hapo shoga yangu hapo mimi cha kushauri. Namba yake si unayo? Si ulisave?
Hata sijasema.
Shit, hata sijasave. He.
Wewe Tusa fanya hivi. Wewe ni azima, alafu mimi nitamtafuta taratibu, nitaongea naye, akinipa nakuja kukuletea.
Sina hela mimi Skola. Yaani kama huwezi kumpigia yule kaka, mimi hela sina.
Lakini Tusa kumuomba kaka watu hela, yani mazoea tu ya mwanzo unaanza na 50,000. Yeye alituma mwanamke 35,000, wewe unaomba juu ya hiyo hela.
Hebu ondoa uoga Skola. Acha kuwa muoga. Afu wewe ni mtoto wa kike. Hebu mpigie simu yule kaka umsikilize, uone atakujibu nini. Au Skola, mimi nilikuwa na wazo. Kama uweze kumwambia akupe, mwambie basi akukopeshe.
Eti? Wazo lako lakini.
Ndio, tuone kama itakuwa zuri shoga yangu.
Namba yake sijui iko wapi.
Kwa ndio kuniambia namba yake ukusave.
Nilivyokuwa namuona kama kichulo,
Haya.
lakini hey, Tusa inaita.
Halo, habari?
Salama, kwema?
Kwema, mzima?
Mimi mzima, za siku.
Salama kabisa.
Samahani lakini umetambua unaongea na nani?
Yeah, nimeshatambua sababu namba yako mimi ninayo.
Sasa
Ndio.
mimi nilikuwa na shida. Nilikuwa na shida kama na 100,000 hivi, unikopeshe. Wiki ijayo nikipata nitakurudishia.
Oh, wala hiyo shida. Alafu nikwambia sio nikukopeshe, nikwambia unajua ukiwa na shida nitakusaidia, lakini sio nikukopeshe, sawa?
Sawa basi.
Kwa hiyo nadhani saizi kutokana na mifumo migumu niliokuwa nayo, mimi saizi nipo kazini huku kambini kabisa. Kwa hiyo siwezi kutoka wala siwezi kufanyaje, na pesa sijatembea nayo. Sasa nahisi unachoona ni kwamba tufanye kesho ama kesho kutwa, ndio nitakuwa na nafasi tutaweza kuzipata hizo pesa, ila kwa saizi niko kazini.
Sawa, lakini nilikuwa naombi isifike kesho kutwa, tatizo langu litakuwa kubwa.
Itakuwa kubwa. Oh, pole. Saizi yani sijasaidiaje, lakini iko nje. Yaani hilo issue iko nje na uwezo wangu. Sasa basi tufanye kesho.
Sawa. Kwa hiyo utanitumia?
Tutawasiliana, lakini bila shaka mimi nadhani ujichukue nyumbani.
Utanitumia tu, namba yangu ndo hii hii.
Utakapoona, lakini mimi nadhani nilikuwa napendelea ungekuja nyumbani hata unitembelee pia. Wala hamna shida.
Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, unayempenda sio. Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, kila mtu anaumizwa. Mapenzi, mapenzi yanaumiza, mapenzi yamenifika mwenzenu, sidhani nayempenda najua. Si ulaumu moyo kukupenda, lakini penzi mbona danger.